Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanzwa kwa matamasha nchini, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapo watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, tutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa kwenda. Na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa record kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana, tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara. Lakini kiacha hivyo pia mimi nikiwa kama mwanamuziki upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini napoonaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Mapenzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Na tarehe ya kwanza tunaanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, Balali naanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara tuko njiani tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara, mkoa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyii mjini pale, tunafanyia Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi nakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana. Sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, lakini katika mambo ambayo tusema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi, kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi Hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka paka Mtwara, tutatoka na Mtwara kwa watu wafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kitoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Hatuja kufika Songea. Hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi ikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni eza uzichange ufike au ukae nyumbani ulie. Na watu watakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapo lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa. Lakini kiingilio kitakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao, kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Wasafi Bet, kupitia Pepsi. Takriban washirika wetu wote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe hiyo 10,000. Tuwatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu, bosi wangu Babtale, hatuwezi kufika pale akafanywa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea hiyo. Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanzwa kwa matamasha nchini, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapo watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, tutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa kwenda. Na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa record kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana, tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara. Lakini kiacha hivyo pia mimi nikiwa kama mwanamuziki upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini napoonaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Mapenzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Na tarehe ya kwanza tunayoanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, balali inaanzia pale Mtwara.
Nangwanda sijaona, basi Nangwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara tuko njiani tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara, mkoa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyii mjini pale, tunafanyia Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa, tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi nakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana. Sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, lakini katika mambo ambayo sema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka paka Mtwara, tutatoka na Mtwara kwa watu wafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kitoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Hatuja kufika Songea. Hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi ikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni eza uzichange ufike au ukae nyumbani ulie. Na watu watakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapo lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa. Lakini kiingilio kitakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao, kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Wasafi Bet, kupitia Pepsi. Takriban washirika wetu wote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe hiyo 10,000. Tuwatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu, bosi wangu Babtale, hatuwezi kufika pale akafanywa vurugu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.